Muungwana, kuna tofauti ya kuwa na mipango na kuna tofauti ya kujipanga. Ni vitu ambavyo vinaendana lakini havifanani. Nitakutofautishia. Kwa mfano, timu ya mpira ambayo ina mpango wa kuchukua labda ubingwa wa ligi kuu, pasina kujituma, pasina kujipanga kila siku, ni dhahiri kabisa haiwezi kuchukua ubingwa na inaweza ikashuka daraja kabisa. Lakini timu ambayo ina mpango wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu na kila siku inajipanga kwa maana ya kufanya mazoezi makali, kucheza mechi za urafiki, ni dhahiri kabisa itashinda. Sasa nataka nikwambie, vijana wengi tuna mipango ya kuwa matajiri wakubwa hapo mbeleni, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, wengi mipango ile inazidi kuingia vumbi na dhahiri kabisa tunaanza kuona kama haiwezekani. Nadhani ni kwa nini? Ni kwa sababu hatujajipanga. Sawa sawa. Kila kitu kinahitaji utekelezaji, kila kitu kinahitaji dira, kila kitu kinahitaji mkakati kazi. Mkakati kazi upo kwenye kujipanga. Unajipangaje? Na kwenye kujipanga katika kutekeleza jambo ambalo unataka litimie kwenye maisha yako, hakuanzii tu nje, si tu juu ya kufanya kazi, bali ni kuanzia ndani. Sawa sawa. Ni lazima kiroho ujipange na kimwili pia ujipange, ili uweze kupata matokeo makubwa ambayo unaona kwa wengine wanayapata. Sawa sawa. Naitwa Bwana Victor Ramadhani Kalinga. Asante sana.